Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kipaji plus shule plus ubunifu, basi unapata kitu kinaitwa Rostam. Oi, naona mtandao unakata huko kimya, mkato au kundi limevunjika na utanyooka raundi hii, na hiyo huwezi bila mimi. Unajikuta Jay-Z, oya, unarudi lini kaka? Huku wamefunga mipaka, ila tiketi nirudi baada ya Pasaka. Bwana, hii ni sehemu ya mashairi konki sana ya ngoma mpya ya Kaka Tuchati kutoka kwa Rostam ambayo yamejaa ubunifu wa kutosha sana ndani yake. Ni kweli usiopingika kwamba Rostam ni bonge moja la chemistry ya Roma na Stamina ambayo inapendwa zaidi ndani na nje ya hapa Bongo. Hawa jamaa bwana, wakiachia mkwaju huwa unakamata kinoma. Unakumbuka ngoma zao kama Kijiwe Nongwa, Hivi ama Vile, Kibamia, Parapanda na nyingine kibao ambazo zimetikisa mno kwenye YouTube na mitandao mingine ambapo wamejizolea watazamaji wa kutosha na ilikuwa ni hatari tupu. Ghafla tu sasa wamekamata industry na mkwaju wao unaotisha wa Kaka Tuchati. Katika janga la corona, mkwaju huu umesimamisha mtandao wa kijamii kutokana na majibizano yao kati ya huu ambapo Roma yupo Marekani na Stamina yupo Bongo. Ni kichupa ambacho kwa sasa basi kinapeperuka vilivyo YouTube kwa kutazamwa na watazamaji zaidi ya milioni 1 kunako mtandao wa YouTube. Basi siku 3 tu kukamata trending namba 1, jambo ambalo limesababisha ngoma zote za wasanii wakali kupisha, maana moto wake ni mkali balaa. Mpaka sasa hivi right now tunapoongea, basi unaambiwa kwamba ngoma hiyo ina wiki moja na bado imekamatia number 1 on trending. Kipaji, watu wa dini huamini kuwa kipaji mtu hupewa na Mungu katika uumbaji, ni sehemu ya uwezo wa kufanya jambo fulani kwa ngazi ya juu. Kipaji kinaweza kuwa cha kimwili au cha kiakili. Kipaji ni uwezo wa kuzaliwa nao wa kufanya kazi fulani, lakini kinaweza kikaendelezwa au kutokuendelezwa. Kipaji hakirithiwi wala hakiwezi kujifunza sehemu yoyote. Ni uwezo tu, ujuzi ulioendelezwa, maarifa au uhodari na mtazamo alionao mtu. Asili ya ndani ya kipaji ni kuonyesha ujuzi na mafanikio ambayo huwakilisha maarifa au uwezo unaopatikana kupitia kujifunza. Kipaji huweza kuishi ndani ya mtu bila kupotea, lakini kadri kinavyozidi kutumiwa ndivyo huzidi kuimarika. Rostam wamejaliwa kuwa na vipaji ndani yao kwani pia wamekuwa wakifanya muziki ambao umejengwa na maarifa ndani yake. Uhodari katika mitazamo yao ndiyo imefanya ngoma zao kuonekana imara zaidi, kwani wamekuwa wakizungumzia uhalisia wa mashairi ambayo wanayoimba ndani yake. Katika ngoma zao ambazo wamekuwa wakiachia, hakika ukizisikiliza basi unaamini hawa jamaa wana vipaji ambavyo ndani yake kuna ujuzi wa kila ambacho wanakifanya siku zote, na ndiyo ikawa basi sababu hata kichupa chao kipya hutingisha vilivyo katika industry ya burudani, maana ndani yake yamejaa maarifa na akili. Shule ni mahali ambapo watu hujifunza mambo mengi ambayo huwasaidia katika kuyakabili maisha, hata kupata elimu juu ya jambo fulani. Elimu hiyo ndiyo inayomsaidia mtu kutatua jambo hilo. Watu wengi basi husema kwamba elimu haina mwisho, wakimaanisha kuwa elimu inaweza kutolewa kwa watu wote bila kujali kama ni watoto, vijana, hata wazee. Rostam wamejaliwa na Mungu kuwa na elimu nzuri mbali na muziki wanaofanya. Ibrahim Musa Roma Mkatoliki, baada ya kumaliza elimu yake ya msingi alikwenda kusoma shule ya sekondari ya Usagara kwa miaka 4, kisha kuchaguliwa kwenda shule ya sekondari ya Old Moshi. Aliwahi kuwa mwalimu wa Manza High School. Jamaa ana shahada ya sayansi ya kompyuta aliyoipata chuo kikuu cha Dar es Salaam, hapa naizungumzia UDSM. Lakini Bonventure Kabogo almaarufu Stamina aka Shobwezi basi amesoma shahada ya Industry Relation katika chuo kikuu cha Ustawi chenye maskani yake pale Kijitonyama Posta jijini Dar es Salaam kabla ya kutekwa na muziki wake.
Kwa hiyo unapozungumzia Rostam unazungumzia degree mbili, ubunifu wa watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kudhani kuwa ubunifu huletwa na kufanywa na watu waliokwenda shule pekee. Hiyo siyo kweli. Neno ubunifu linasimama katika maana ya kufanya vitu nje ya mazoea na utaratibu wa kufanana. Ukijua namna ya kufanya kitu kile kile kwenye njia tofauti, tayari wewe tunakuita mbunifu. Rostam wamekuwa na ubunifu wa hali ya juu katika ngoma zao, ila kubwa kuliko ni ubunifu uliofanyika katika ngoma ya Kaka Tuchati. Ubunifu wa mashairi umekuwa ni wa kitofauti, kwani wameweza kutumia misamiati yenye utamu wa maneno. Mfano, Tanga nimewavulia kofia hadi sanitizer zao zinailiki, ukipaka unanukia. Video ya ngoma hiyo imefanyiwa ubunifu wa kitofauti ambao kila mtu aliyetazama ngoma hii amebaki na maswali mengi na kutaka kurudia kuitazama jinsi walivyokuwa wakichana kwa njia ya kuchati, hivyo imeleta ladha ya kipekee. Mrembo aliyekuwa akikatiza mbele ya Stamina kipindi anajirekodi, ambaye anaonekana ni mjamzito, imewafanya watazamaji wa kichupa hicho kujiuliza mara mbili kuwa yule ni nani, wakati inajulikana kuwa Stamina ameachana na mkewe kwa muda sahihi. Hii inafanya kuongeza watazamaji wengi katika kichupa hicho kutokana na makali ya vitu kama hivyo. Lakini amemaliza utata huo Rostam, I mean Stamina, kwa kujibu swali mrembo alikuwa anakatiza pale mbele yake ambaye ni mjamzito alikuwa ni nani. Huyo ni mke wa rafiki yao mpendwa ambaye tayari amekwisha kujifungua mtoto, na walikuwa wanataka kumuita kati ya jina la Stamina au la Roma, lakini wakaona sio kesi kwa kuwa ameshafanya kazi nyingi, wacha tumuite mtoto anaitwa Rostam. Kwa hivyo tuna new Rostam in town, baby boy. Oh yeah, endelea kuacha maoni yako. Mimi nimeona nikusogezee hiyo hapo faida ya weekend yako, lakini pia niseme tu usisahau kusubscribe. Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, then baadaye basi katika stories zinazofuata sisi tutapita nazo kwa uzuri kabisa. Nipende tu kukwambia endelea kutufuatilia. Hii hapa ndo Mahakama ya Burudani. Till next time nikwambie tu bye bye.